Uwasamehe. Yaani alikuwa na roho ya upendo uliopitiliza. Wale watu waliokuwa wamemaliza tu kumwagika pale msalabani, Yesu akaona hapana, hata hawa anakufa kwa sababu yao. Kwa hiyo akawaombea msamaha kwa Baba, akasema, Baba uwasamehe. Fikiria ingekuwa ni wewe saizi ndio uko katika yale maumivu ya misumari na miiba ile taji ya miiba uliyoivaa imekuchoma, ukigeuka kidogo tu unachoma, alafu napata nguvu ya kuomba msamaha, ya kuombea msamaha watu wanaofanya hivi. Saa hizo kwa sasa hivi najaribu kuwaza, ingekuwa ni katika kipindi hiki, nafikiri ingekuwa unaita polisi, unaita majirani, unaita kila kitu ambacho unaona kinaweza kuja kukusaidia. Usingekumbuka kwenda kuwaombea msamaha, kwamba yani wananitesa hivi afu niwaombee msamaha, hicho kitu hakipo. Kwa sababu katika maisha tunayoishi tunaona kwamba mtu anaweza kukosea kitu kidogo tu kwa neno, haja kugusa wala kupiga kofi, lakini kumsamehe inakuwa ngumu. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa anajua kilichomtoa mbinguni na kuja hapa duniani na kuja kutukomboa, aliona hata wale waliomuumiza asiwaache bila kuombea msamaha. Kwa hiyo alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Na ilibidi wayagawe ile mavazi ili neno la nabii liweze kutimia. Vinginevyo ile kazi iliyokuwa imemleta isingekuwa imekamilika. Mungu awabariki sana. Hata sisi Baba tunaomba utusamehe pale ambapo tunakupiga misumari tena msalabani kwa dhambi zetu, lakini bado unatuombea msamaha. Asante Yesu kwa upendo wako wa agape. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Na zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki.
Yesu ana nini msalabani? Nguo zake zimechukuliwa, askari wanne wamegawana, joho lake lile aliyepata bingo kachukua kati ya wale maaskari. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo ni rasilimali tunazozithamini sisi, hakuwa na kitu. Akitazama anaona watu ambao walikuwa wamemzunguka siku zote, hata wale waliomshangilia siku ile akiingia Yerusalemu hawapo. Wanafunzi wake ambao walikuwa wamekaa nao kwa miaka 3, Yuda kaondoka na koba la pesa. Hata tutakapokuwa tukitoka hapa, tusitizame tu majukumu ambayo alipewa Yohana au mama akaambiwa amekabidhiwa kwa Yohana, lakini tutizame ni jinsi gani ambavyo sisi tunaweza kuwajali watu wengine ambao wana uhitaji, watu wengine ambao wako katika matatizo, watu wengine ambao kwa kipindi kile au chochote kile unaona kabisa kwamba sasa wanahitaji huduma ya aina moja au nyingine. Lakini bila kujiuliza ni wangapi kati yetu tunaweza tukapokea dhamana kubwa kama aliyopewa Yohana kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Tumpende Yesu Kristo, tumwamini, tumfuate na tubaki naye hata akiwa katika matatizo, tukiwa katika matatizo ya kitisho kama kilichokuwepo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Saa hii na muda huu tunapotafakari neno hili, Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, hashirikiani na dhambi. Yesu alipokuwa amebeba ule mzigo wa dhambi, Mungu aligeuka kuacha kumtazama Yesu na ule mzigo ambao alikuwa amebeba, na huo mzigo ulisababishwa na wewe na mimi. Lakini tunapoendelea kutafakari maisha yetu ya kila siku tulionayo, tunapoishi katika dhambi, tunamfanya Mungu ageuke asitutazame. Hakuna sababu ya kuishi maisha hayo, kwa sababu Yesu aliugua kwa mateso makali msalabani kwa ajili ya kwako na mimi, ili sisi Mungu aendelee kututazama, aendelee kutuangalia. Tunalopaswa kufanya sasa, Ijumaa hii tunapoendelea kutafakari kazi ya msalaba ambayo Yesu aliifanya ya ukombozi, tunapaswa tuishi maisha ya kutokumfanya Mungu Ageuke upande kuacha kutusaidia sisi kwa sababu ya dhambi zetu.
Ni wakati ambao haukuwa mwepesi, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo yuko pale msalabani, ameshapita kwenye wakati mgumu, ameumizwa, amepigwa, mwili umetoka damu, umetoka na jasho, na kwa hali hiyo, katika hali ya kibinadamu alikuwa amekaukiwa na mwili ulihitaji kitu cha kumpoza. Yesu anasema naona kiu. Soma kwenye Injili ile ya hii ya Yohana sura ya 4 pale utapata habari za yule mama Msamaria. Anapokutana na Yesu pale, Yesu anamwambia nipe maji mimi kwanza. Alafu anamwambia wewe huna cha kuchotea. Na Yesu anamwambia ungelijua anayekuambia nipe maji, wala usingeshangaa na kuzubaa, kwa sababu mimi ndimi maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiyo maji yaliyo hai. Msalabani anasema anaona kiu. Anaona kiu kwa sababu ameachilia maisha yake msalabani. Ameumia, ameteseka kwa ajili yangu na kwa ajili yako, lakini bado hutaki kukubali kutembea na Yesu, hutaki kumfuata. Maana kazi yote anayoifanya kwa ajili yangu, kama siitiki kwake, nazidi kumfanya naumia, anaona kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Katika mateso makali, na haya ndiyo maneno yake ya mwisho, na ndiyo maneno yanayotoka akiwa katika kilele kabisa cha mateso. Anapokuwa katika mateso makali, anajua kwamba roho yake ndiyo uhai wake, na uhai wake anauacha kwa Baba yake, anauacha kwa Mungu. Tunapita katika changamoto na katika ugumu mwingi, na wakati mwingine tunapokuwa katika ugumu wa mwisho kabisa, tunatafuta mahali pengine pa kupeleka roho, mahali pengine pa kupata msaada, na mahali pengine pa kupeleka uhai wetu. Yesu anatuhimiza kwamba haijalishi tupo katika kilele cha ugumu kiasi gani, lakini ijalishe kwamba vyovyote tulivyo na popote tulipo, nafasi ya mwisho kabisa ni nafasi ya Mungu mwenyewe. Mungu awabariki.
Lakini tu kifo cha Yesu pale msalabani kitoshe kutuonyesha ni kwa kiasi gani Mungu anatupenda. Hapendi dhambi ituingize katika hatia na mateso na malipizi yake. Ameyatwisha malipizi adhabu hiyo kwa mwanawe Yesu ili sisi tupone. Anatupenda sana. Upendo wake ni wa juu sana. Tunapopita katika mambo ya dunia hii tusisahau kwamba Mungu anatupenda. Na tukipitia magumu ya maisha haya tusisahau kwamba Mungu anatupenda sana. Namna nzuri ya kujua upendo wa Mungu ni kumtazama Yesu katika mateso, katika kifo chake. Unaweza ukajitambua thamani yako, wewe ni thamani gani mbele za Mungu. Na mwisho tunajifunza kwamba kwa Mungu hakuna njia nyingine nyepesi ya urahisi ya kutuletea ukombozi wetu sisi. Kama ingekuwepo Mungu angeitumia hiyo na kumwachilia mwanawe Yesu asipitie mateso yale. Hakukuwa na njia nyingine ya haki ya Mungu. Njia ya haki ilikuwa Yesu Mungu mwenyewe kubeba dhambi zetu kama mwanadamu na kufa pale msalabani kama mwanadamu. Mwanadamu mmoja mwenye haki afe kwa ajili ya wanadamu wengine wasio na haki. Yesu ilikuwa ni njia hiyo peke yake. Hayo mambo matatu na naomba yawe katika tafsiri, katika tafakari zetu. Mungu anachukia dhambi, Mungu anatupenda sana. Hakuna njia nyingine nyepesi ya wokovu isipokuwa ni Yesu kumwaga damu na kufa pale msalabani. La mwisho ambalo sasa ni ombi langu ni mwitikio. Baada ya kutafakari.
Yesu. Tafakari yote haya tuliyotafakari siku ya leo, unaitikiaje upendo wa Yesu aliotuonyesha? Unauitikiaje? Mwitikio wako ni nini? Nadhani hilo ndilo la maana sana la kufanya baada ya Yesu kumaliza kazi pale msalabani. Unaitikia vipi? Hilo nadhani ningemwachia kila mmoja aweze kutafakari kwamba katika maisha yake ataishi akiitikia vipi upendo mkubwa usio na kifani ambao Yesu ameonyesha pale msalabani. Utaitikia vipi? Na bila shaka utakumbuka kwamba dhambi ni mbaya. Kuitikia kwema ni kuiacha dhambi, kuikimbia mbali dhambi, kuitubu dhambi. Kuitikia kwema, bila shaka utakumbuka baadaye kwamba kumwabudu. Na naposema kumwabudu Yesu, nazungumza mambo yote yanayofanya ibada iwe ibada. Maana yake kumshukuru. Kushukuru kumo katika ibada. Kumsifu, kumsifu kumo katika ibada. Kumtukuza, kumtangaza, kumwonyesha waziwazi kwamba ni mkuu sana na ni tegemeo lako kabisa, na yeye namba moja katika maisha yako.